Unajua uhalisia ni kwamba Ramadhani Kayoko alichezesha mechi ya Yanga na Simba vizuri, isipokuwa kuna madhaifu kweli aliyafanya. Hilo lazima tukubali. Kullu haki wala kana mura. Sema ukweli hata kama unauma. Ukimwangalia Kayoko kuna muda kweli aliumanage mchezo vizuri. Overall ameumanage mchezo vizuri, isipokuwa kuna mapungufu ambayo kweli yalitokea. Kwa mfano, Shadrack Boka akamfanyia foul Kibu Denis, ile ilipaswa kuwa penalty, na nimeangalia mimi picha za marejeo, nimemuona mwamuzi ame maintain 10 yards. Mwamuzi anatakiwa kukaa angalau hatua 10 na mpira ulipo, na alifanya hivyo Kayoko. Sijui kwa nini hakutoa penalty.
Au kutoa penalty kwenye dabi ni dhambi.
Hapana, mimi miongoni mwa watu ambao huwa sina mashaka nao kwenye kufunika ni Arajiga. Nakumbuka kuna mechi ya Simba na Yanga mzunguko wa pili msimu uliopita alifunika. Mechi ya Simba na Yanga msimu uliopita mzunguko wa kwanza alifunika. Kwangu mimi Kayoko, Shadrack Boka alipomfanyia 4 Kibu Denis, ile ilipaswa kuwa penalty. Na Mudathir Yahya alifanya 4 pia kwa Kibu Denis, ilipaswa kuwa penalty pia. Kwa sababu wakati mwingine unajiuliza hii incident ya Mudathir na Kibu Denis, mtu alikuwa na uwezo wa kuiona alikuwa ni Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi namba 1. Ile ni ya kwake, alikuwa na uwezo wa kuiona kwa sababu Mudathir ametako from behind if I'm not mistaken.
Yes.
Kwa hiyo mtu alikuwa na uwezo wa kuiona vizuri ni mtu alikuwa kwenye byline.
Yes. Side.
Huyu alikuwa mtu wa kwanza hapa, Mohamed Mkono, msaidizi namba 1 siku ile. Yule ndio alikuwa na uwezo wa kuiona, angeraise flag juu, angenyosha bendera juu, angeonyesha kwamba ile ilikuwa ni foul na Kayoko angetoa penalty. Na ndio maana ni msaidizi wake. Sidhani kama ile Kayoko aliona vizuri. Lakini ile ya Shadrack Boka na Kibu Denis, ile Kayoko alikuwa yeye mwenyewe anaiona, yani alikuwa yuko karibu, alikuwa na uwezo wa kuamuru kwa penalty. That has to be a penalty. Lakini mashabiki wa Simba nao niwakumbushe.
Ndio.
Unajua mimi nilikwambia wakati kabla hatujaanza kipindi cheo, hivi hizi timu zikipendelewa huwa zinasema, kwa sababu mechi ya juzi attempt aliyoifanya Ateba ambayo Djigui Diarra aliokoa, Mutale akapiga rebound, Diarra akaokoa, ile pia ilikuwa offside. Ateba alikuwa yuko kwenye offside. Siwasikii watu wa kuizungumza wa Simba kwamba na ile nayo mwamuzi alituacha, kwa sababu wote if angefunga Ateba goli ingehesabiwa, kwa sababu mwamuzi msaidizi namba 1 Mohamed Mkono hakuwa amenyoosha bendera na alienda akamaliza hadi move.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, watu wasizungumzie tu kwa urahisi matukio ambayo yanawakuta wao. Wao pia wazungumze yale ambayo wanakuwa wako favored. Kwa mfano Ateba alikuwa favored na mwamuzi Kayoko, na mwamuzi Kayoko kwenye issue ya Ateba siwezi kumlaumu pia, kwa sababu namna ambavyo Ateba amefanya runs zake, mtu pekee alikuwa na uwezo wa kumspot kwamba ameotea ni Mohamed Mkono. Kwa hiyo ndio maana nasema Simba walistahili kupewa penalty mbili ambazo mimi nimeziona, ya Shadrack Boka na Kibu Denis, lakini ya Mudathir Yahya basi na Kibu Denis. Lakini wao pia Simba walipaswa kuhukumiwa offside ya mapema kabisa ya Ateba wakati ameenda kujaribu jaribio la kwanza la mchezo, Djigui Diarra akaokoa. Ile pia ilikuwa offside. Kwa hiyo na mashabiki wa Simba nilitegemea kuwasikia ambao wanapenda kuzungumza ukweli. Sasa ukweli wangetakiwa waseme Kayoko katunyima sisi penalti mbili, si ndio?
Ndio.
Lakini hata sisi katupendelea. Ile Ateba aliachiwa nafasi, alikuwa anafunga na angefunga goli ingehesabika. Kwa hiyo
Na kuna ile moja ya Dube na Hamza.
na exactly washabiki wa Simba ndio wanasema wakitaka kuzungumzia ukweli wa mapungufu ambayo mwamuzi alionyesha, wasizungumzia kwao peke yao, wazungumzie na yale ambao walikuwa wako favored na mwamuzi, kwa sababu Abdulrazak Hamza alideserve straight red card.
Ndio. Yeah.
That was denying clear goal scoring opportunity. Na sheria iko wazi, ukizuia nafasi ya goli la wazi kufungwa ni straight red card. Abdulrazak Hamza hakupaswa kuendelea, yeye pia atakiwa atoke. Na ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida, mwingine akija na hoja ya kwamba haikustahili kwa kadi nyekundu, nitakukumbusha kuna tukio alifanya Abdulrazak Hamza kipindi cha kwanza. Alicheza rafu mbaya kwa Aziz Ki.
Yes.
Ilikuwa ni kadi ya njano.
Yes.
Mwamuzi hakumpa kadi ya njano, akampa warning akamwacha. So kama mwamuzi angesema angenyooka, Abdulrazak Hamza kipindi cha kwanza atakuwa ondoke na kadi ya njano. Ile rafa alikuja kumchezea Dube itakuwa kwa second yellow ambayo ingekuwa followed by straight red card.
Na red card inafuata.
Kwa hiyo mwamuzi, ndio maana nikasema ukiamua kuchagua kusema ukweli kama mimi hapa, kote sema ukweli kwamba yes, kuna maamuzi Simba walipendelewa, kuna maamuzi Yanga walipendelewa.
Uwa kote.
Mimi ukisimama ukiwa uko neutral hivyo nitakubaliana na wewe, lakini ukimwamuru ukimlaumu Kayoko kwamba kaipendelea Yanga peke yake, siwezi kukubalia.
Ndio.
Na mimi nikikwambia uhalisia ni kwamba mwamuzi alichezesha vizuri, isipokuwa kuna mapungufu kweli yalitokea, ambayo mapungufu yaliwafeva Simba, yaliwafeva Yanga.
Yes.
Kilichotegemewa hapo ni tu maamuzi yale ambayo yamefanyika kwako wewe hayakuwa na matokeo chanya, na ndio maana nasema Kayoko kama angekuwa amenyooka, Abdulrazak Hamza kipindi cha kwanza alitakiwa kupewa kadi ya njano, alimfanyia rafu Aziz Ki ambayo ilijirudia. Yaani alimkanyaga mara ya kwanza kabla hajachukua mpira, akakanyaga mara ya pili, mwamuzi alipofika akampa onyo.
Ndio.
Kipindi cha pili kaenda kuzuia nafasi ya wazi goli kufungwa ambayo ilikuwa kwa kadi nyekundu. Mwamuzi akatoa kadi ya njano. Kwa hiyo kama kipindi cha kwanza angepewa kadi yake ya njano alostahili, ile ya Dube ilikuwa second yellow ingefuatwa na kadi nyekundu.
Sawa.
Halafu mwamuzi Mohamed Mkono amewanufaisha Simba na offside ya Ateba, Simba wakashindwa kucapitalize. Kwa hiyo kama waamuzi walikosea, basi kuna nafasi mbili ambazo Simba kwao zilifanya waendelee kubaki mchezoni. Lakini kwa Yanga, Young Africans wao wamecheza rafu ya Shadrack Boka, rafu ya Mudathir Yahya, zilipaswa kuwa penati kwa Simba pia. Kwa hiyo ukitaka kwa mkweli, zungumzia pande zote mbili kwamba mwamuzi alikuwa na mapungufu sehemu fulani, lakini sio kumlaumu kwamba Azif mechi hajachezesha vizuri. The rest mwamuzi kachezesha vizuri.
Ilianza kama ndoto miaka 24 iliyopita.
Dira ya Maendeleo ni muhimu sana kwa nchi.
Utekelezaji ukaanza kwa kuitazama Tanzania ya miaka 25 mbele. Tusemeje kama sio mpango umetiki? Kutoka enzi zile za Babu Sele kuingiza shilingi 883 kwa siku sawa na shilingi 322,597 kwa mwaka 2000, mpaka sasa pato la kila Mtanzania kuingiza wastani wa shilingi 2,880,080.
Tumeweza kupunguza kiwango cha umaskini kutoka asilimia 28.6 mwaka 2015 hadi 26.2 mwaka 2020.
Na kama hiyo haitoshi, lile lengo la uchumi wa kati lilitimia kabla ya mwaka 2025. Mpango umetiki.
Kumbuka kuupdate kifaa chako cha mawasiliano. Jilinde na udukuzi, usifungue link usizozijua. Tuyadhibiti matumizi ya kimtandao yasiyofaa kwa watoto.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inasema ni rahisi sana kuwa salama mtandaoni. Jilinde dhidi ya udukuzi kwa kutofungua linki usizozijua. Dhibiti matumizi ya mtandao yasiyofaa kwa watoto. Ni rahisi sana kumtambua tapeli kama hajakupigia na nambari 100, jua ni tapeli. Ni rahisi sana kuripoti utapeli kwa kutuma namba ya tapeli kwenda 15040. Ni rahisi sana kuhakiki laini zako za simu kwa kubofya nyota 106 alama ya reli. 90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao.
Kabla tuja kwenda kimataifa, Chisano na Choni, leo kuna game mbili za ligi kuu.
Ndio.
Fountain Gate anacheza dhidi ya KMC saa 8 mchana.
Bana bonge la game hilo. Inapigiwa wapi hilo?
Hili bwana
Kwa raha Manyara.
Wakati Mashujaa anapepetana na Ken Gold 10 na dakika 15.
Mashujaa kwa nyumbani, Mashujaa Kigoma hiyo.
Mashujaa yupo nyumbani.
Sasa tujue atakula migebuka au kapelekewa zawadi ya madini. Wakati bwana hao wana Kino Boys na Fountain, itakuwa ni show ya peni na karatasi dhidi ya wakusanya kodi wa manispaa Kinondoni.
Bwana. Hatari. Wakati huo Oktoba kesho
Yeah.
Ndiyo, ndiyo.
22. Kama mtu haja Hajatoneshwa kidonda. Basi anarejesha, anaongeza ule kidonda chake kuendelea kukauka.
Kuwa kikubwa
Bana, mara ya mwisho kukutana sio leo toka.
toka zamani.
Bwana alikutana na Mbangula bwana.
Hey.
Koplo.
Koplo Samson Mbangula. Hiyo mechi ngumu. Lakini ni mechi ambayo sio ngumu kwa Simba tu. Hata kwa Tanzania Prisons. Simba amepoteza mechi, hawezi kukubali kuangusha alama tena. Kwa sababu mind you, sasa hivi Yanga ana advantage ya mchezo mmoja dhidi ya Simba. Yaani Simba ana mechi nyingi, ana mechi moja zaidi kuliko Yanga.
Yes. 6 kwa 5.
Yes, kwa hiyo Yanga akicheza mechi yake akishinda, tutakuwa na gap la alama 5.
Alama 5.
Halafu Simba wote akadondosha alama dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa inaenda kwa pointi 8 hizo. Kwa hiyo Simba hawezi kukubali hicho kitu kitokee. Mimi naamini itakuwa ni mechi ngumu kwa Prison, itakuwa ni mechi ngumu kwa Simba. Na Tanzania Prisons nao wana confidence kwa sababu wameshacheza na Simba na kwa bahati wana wachezaji wengi ambao wako kwenye msimu huu na walikuwepo msimu uliopita Tanzania Prisons.
Walikuwa msimu yeah.
Kwa kikosi chao kilichochukua ushindi dhidi ya Simba pale Jamhuri Morogoro bado ni kikosi kile kile ambacho kiko leo. Kina mabadiliko machache sana. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wale wachezaji wa Tanzania Prisons hii mechi pia haiwezi kuwa mechi wanaoihofia, isipokuwa ni mechi ambao wanajua wanataka kutengenezea majina yao, kwa sababu ukweli usiopingika, ukiifunga Simba, ukiifunga Yanga unatengeneza jina lako. Kwa hiyo wachezaji nawafikiria kuwaona hivyo kwa Tanzania Prisons. Ukweli ni kwamba wanahitaji alama 3, lakini kwa nature ya mechi ilivyo, Prison akimfunga Simba, wachezaji wa Prison wata make headlines sana kuliko wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mchezo mgumu na nasubiri kwa hamu kuiona Simba dhidi ya Prison, na uzuri itakuwa mubashara kupitia Bongo FM,
Hapa
Yes.
itatangazwa hapa kwa utaisikia hiyo mechi.
Hiyo ishara bosi akuweke sana uwepo. Young Africans na JKT, Young Africans na JKT.
Wewe bwana wewe. Chani unacheka?
Nacheka kwa sababu kuna kitu acha simuonee huruma JK.
Unamuonea huruma JKT?